Wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junna. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja katika mada niliyohusishwa nayo, man hum ahlu sunnati wal jamaa, ni nani hao ahlu sunna wal jamaa? Ahlu sunna wal jamaa ni kina nani? Kwanza hivi tukisema ni nani ahlu sunna wal jamaa, hawatambuliki katika jamii. Ahlu sunnati wal jamaa ni kina nani? Ama jina hili ahlu sunnati wal jamaa ni jina ambalo linatatiza, lina uzito kutambulika na lina uzito kueleweka maana yake. Iwe pesi ukimuuliza mtu ahlu sunnati wal jamaa ni kina nani, atakwambia moja kwa moja kwa istilahi ambayo ni maarufu ya kutambulikana watu kama hao. Lakini mbona leo imehusishwa pia hii mada? Maana kuna watakaosema kila kukiwa na makongamano na kila katika madarasa mpaka kupatikane mazungumzo yanayowahusu ahlu sunnati wal jamaa ni kina nani, kama ambavyo hawajulikani. La, yahusishwa kila mara, kwa sababu ahlu sunnati wal jamaa yamekuwa ni matemko haya. Nikikubali kusema ni matemko matatu, ahlu sunnati na aljamaa, ama nikifanya manne, ahlu sunnati na wao kaitia pia waljamaa, imekuwa ni matemko yaliyokoseshwa uhalisi wa maana yake ya uhakika ya kiwango. Ndiyo ikawa kila pahala tunaihusisha hii mada, man hum ahlu sunnati wal jamaa. Kwa nini? Maana tukipiga mfano watu wa maadui wa watu, watu wa maadui wa wake wa watu, wao wanasema sisi ahlu sunna wal jamaa. Waabudu wa viabudiwa vyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa haki, wao wanajiita ahlu sunna wal jamaa. Wenye kelele nyingi gizani wanajiita ahlu sunna wal jamaa. Sasa ikalazimika pahala popote, kila mmoja kwa uwezo wake, kwa kiwango alichopewa na Mungu cha elimu, achangie katika kueleza ahlu sunnati wal jamaa ni kina nani, kwa sababu kuna kutaja ahlu sunna wal jamaa ukapata umafuhumu mwingine ambao ni umafuhumu usiokuwa wasawa kuwahusu hawa watu. Mfano, hivi sasa kama Muhammad ibn Abdul Wahhab, sikiliza vizuri sana, pengine unaweza kupitwa na Kiswahili au sivyo, waweza kupitwa, sina haja au vipi, twaweza tukapitwa mkaona mambo balaa balaa, lakini mutatafsiri wako wanaonielewa. Mfano wa Muhammad ibn Abdul Wahhab akitajwa mchukuu katika jamii yetu, kwa baadhi ya wenzetu wanamfahamu kama kwamba ni kiumbe kilipita katika wakati fulani wa kunyoa waadhini vipara na kuchinja waadhini kwa watu wafahamu. Sasa ukisema kuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, umafuhumi wa haraka, mtu kamwambia mwenzake Yule anayechinja waadhini na ni yule anayenyoa vipara waadhini. Sasa likija temko la mawahabi, pia hudhihiri ya kwamba kiongozi wao ni huyu mwenye kazi hiyo, na hawa kazi yao ni hiyo. Umafuhumi ukawa mbaya kwa kiasi ambapo ukipita kwenye baraza ukimtolea mtu salamu, vile namna anavyoitikia akikubali kukuitikia, lakini huwa amekutolea macho kama mwezi wa tarehe 14. Sasa ikatubidi zihusishwe mada kama hizi ziwe zakaririwa siku zote. Mfano hiyo alwahabia. Alwahabia, mtu aweza kukwambia Mtume Muhammad akija leo, Mtume Muhammad akifufuka leo, atawaua mawahabi wote. Kwa nini kweli mtu ajasiri kusema hivyo? Ni kwa kuwa ana ufahamu ambao sio kuhusu Muhammad ibn Abdul Wahhab, ana ufahamu ambao sio kuhusu Ahlu Sunnati wal Jamaa, kwa sababu hivi sasa yoyote kwa itikadi yoyote kwa harakati zozote atasema mimi ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Kweli ndipo tukahusishiwa mada man hum Ahlu Sunnati wal Jamaa. Nitazungumza kwa kiasi cha wakati, nikiitazama hii mada kuwa haimalizi wakati. Kweli ni nani Ahlu Sunnati wal Jamaa? Ibn Faris asema naqilan anil Khalil ibn Ahmad, asemaje? Ahlu rajuli, ukisema ahlu rajuli zawjuhu, ahlu rajuli yatafsiriwa mke, zauji, mume ni ahlu akiwa na mke. Ataahulu ni atazawuju. Ahlu rajuli akhasu nnasi bihi, wale wanaomhusu mtu zaidi hao huitwa ahlu rajuli. Wa ahlu beiti sukanuhu, ahlu beiti ni sukanu beit. Ahlu lislam man yadinu bihi, man yadinu bihi wanaitwa ni ahlu lislam. Ahlu lquran hum ahlu llahi wa khasatuhu, hao ndio ahlu lquran. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema inna lillahi ahlina minan nas. Mtume aliposema inna lillahi ahlina minan nas, wakatutafsiria hum ahlu lqurani wa khasatuhu. Na nitajaribu kila jambo kulitafsiri lilivyotafsiriwa na mabingwa wanavyoni, ili iwe haikutoka tafsiri hata moja kutoka kwangu, tuwe tumenukuu tu. Kumfahamu Ahlu Sunnati wal Jamaa hakikatan ni nani? Tayib, Al-Imamu Al-Manawi asema Ahlu Lquran ay hafadhatu lquran, ni wale waliohifadhi Quran. Kwa hivyo hafadhatu lquran ni ahlu lillah ilivyothubutu katika hadithi. Na Alimamu Almanawi aliposema ahlul Quran hum hafadhatu lquran alamiluna bihi, wenye kuitendea. Hum awliyau llahi, wao ni vipenzi vya Mungu. Almukhtasuna bihi, walohusishwa ikhtisasu ahli linsani bihi. Limadha summu bidhalika, kwa nini wakaitwa hivyo? Summu bidhalika ta'dhiman lahum, wameitwa hivyo kwa sababu ya kuadhimisha. Hawa ni watu wakubwa kweli kweli. Sasa ikiwa Ibnu Faris kututafsiria ahlu rajuli ahlu lquran kama Nilivyotafsiri sasa, iko na ahlu sunna, kuna na ahlu sunna. Man hum? Hum ma kana ala mithli ma kana alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam, wao ni wale ambao wako kwenye mfano ule aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake. Wa humul mutamassikuna bisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na wao ni wenye kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa humu sahabatu, na ni masahaba. Wattabi'una, na wale waliokuja baada ya masahaba. Wa aimmatul huda, na viongozi wa uongofu wa kuongoza watu. Almuttabi'una lahum, wenye kuwafuata wao, kwa maana wenye kuwafuata masahaba na waliokuja baada ya masahaba. Sikiliza vizuri. Wahum alladhina istaqamu ala al-ittiba', na ni wale walolingana, waliokuwa na istiqama katika kufuata. Wabtaadu anil ibtidaa, na wakawa mbali na uzushi. Fi ayi makani, katika pahala popote. Wa fi ayi zamani, na kwenye zama zozote ama wakati wowote. Bado endelea kututafsiria Ahlusunnati Waljamaa. Wa hum baquna mansuruna ila yaumi lqiyama, nimenukuu mpaka hapo. Na wao ni wenye kubaki, wenye kupata ushindi, wenye kupewa ushindi ila yaumi lqiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Haki huyu alim ametutafsiria Ahlusunnati Waljamaa kwa istilahi hiyo. Tumeyatoa wapi maneno kama haya? Undhur mabahitha fi aqidati ahli sunnati waljamaa bidaktur Nasir bin Abdulkarim Al-Uqali, tena safha 13 mpaka 14 kwa walonacho kitabu kama hiki. Wasummu bidhalika, na wameitwa kwa jina hilo, lintisabihim lisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kuambatana kwao na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajtimaihim ala al-akhdhi biha, na kukusanyika kwao juu ya kuishika hiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahiran wa batinan, kwa udhahiri na kwa undani, fil qawli wal amali wal i'tiqad, katika neno, katika maneno, katika vitendo na katika kuitakidi. Haya yaangalie katika Fathu Rabbil Bariya bitaflisi lhamawiya lilallama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, safha 10. Pia yatazame kwenye Sharhu al-Aqidati al-Wasitiya lilallama Salih ibn Fawzan al-Fawzan, safha 10, hivyo hivyo alivyozungumza kuhusu Ahlu Sunna. Sasa istilahi ya kutoka hapo, mfano ukija kuleta istilahi lenye kumsujudia ng'ombe, wenye kusujudia mfano makaburi ama mengineo, hawa ni Ahlusunna Waljamaa. Utajaza mwenyewe kutokamana na maandiko ya vitabu tegemeo kama nilivyovitaja. Hiyo ni ahlu. Je, as-sunna manake ni ahlu sunna. As-sunnatu lughatan, kwa upande wa lugha, sunna tutlaqu ala tariqati almaslukati, hutafsiriwa na kukusudiwa barabara yenye kufuatwa, awil muttabaati, kwa maana hivyo hivyo barabara yenye kufuatwa, tena barabara yenyewe hasanatan au sayia, iwe nzuri ama iwe mbovu. Hata barabara mbovu ukiishika, tutakwambia umefuata sunna, usije ukapata mshtuko, mbona amefuata barabara mbovu? Sema mwenye kufuata barabara iwe nzuri iwe mbovu, huwa ndio sunna yake. Kuna wenye sunna ya mambo mazuri ya barabara nzuri, kuna na wenye sunna ya barabara mbovu ya mambo Maovu. Haya ni maneno ya wanavyuoni. Tayib, lakini katika istilahu ahli lhadith wanatafsiri hiya kullu ma udhifa ila nabii saa sallam, ni kila jambo alilotegemezewa Mtume saa sallam, min qauli, kutokamana na kauli, neno, au fiili, au kitendo, au takriri, ama kukubali Mtume, kukubali. Na katika muhimatu ulumi lhadith wanasema kukubali Mtume kusemwe mbele yake anyamazie, ama kutendwe mbele yake anyamazie. Wakazidisha au sifatin khalqiyatin au khuluqiya, ama sifa za kiumbile ama za kitabia, wamezitegemezea kwenye mustalah pia ya maana ya sunna. Safi. Wa inda alfuqaha, yembele ya mafuqaha, wanavyuoni wa fiqhi, yanuna biha, wanamaanisha tamko la sunna ma yuqabilu lwajiba, kwa maana jambo la wajibu kinyume chake kuna jambo la sunna, au jambo la faradhi au lfardh, bimaana almustahabi au almandub. Fahiya, kwa hivyo itakuwa mafuqaha wanatutafsiria sunna kullu ma faalahu rasulu sallallahu alaihi wasallam au raghaba fi fi'lihi, ama akatilia mkazo katika kufanya kwake, la ala sabili lilzam, si kwa njia ya kulazimisha. Kwa njia ya kulazimisha ni jambo la wajibu. Tayeb, bal ala sabili listihbabi wanadbi, bali kwa njia ya kupendekeza na kwa njia ya kulisunisha lile jambo. Haya ni maneno ya mafuqaha. Kwa hivyo tumepata ahlu ni kina nani? As-sunna ilivyotafsiriwa ni nini? Je, aljamaa? Aljamaa wametutafsiria katika lugha, wasema maakhudhatu min madati jamaa. Tamko hili limechukuliwa katika mada ya jamaa, fiili yenye harufu tatu, na fiili yenye harufu tatu jamaa, taduru haula ljam'i walijmai walijtima, lazunguka tamko hili kwenye aljam walijma walijtima, na ni matamko hao ambayo yanataraduf au yaja kwenye maana mamoja. Tayib, wa huwa dhiddu tafarruqi, na ni kinyume na atafarruq. Aljamaatu wakasema ni kinyume na atafarruq. Intabi, intabi. Ibn Faris rahimahullah asema aljimu walmimu walainu aslun wahidun yadullu ala tadhami shay. Harufu tatu hizi jim na mim na ain zina asli moja za kujulisha kushikana kwa kitu, kitu kushikamana. Yuqalu, kusema hivi, jamaatu shay'a jamaa, nimekusanya kitu kukusanya. Hapa tutafsiria hivyo kwenda kwenye Mu'jamul Maqayis fi Lugha li Ibn Faris, Kitabul Jim, utapata na zaidi ya hayo. Tayib, waljamaatu, tamko hili la
Aljamaa istilahi ulamai alaqida, katika istilahi ya wanavyuoni wa aqida, wanavyuoni wa aqida, alaqida alislamia ndio naani biha. Ehe, wanamaanisha nini tamko hili la aljamaa? Wanamaanisha nini? Hum salaful umma. Salaful umma ni wale wema waliotangulia, ndio tunawakusudia salaful umma. Min as-sahabati, kutokamana na masahaba, watabiina, na wale waliokuja baada ya masahaba, waman tabi'ahum biihsani ila yaumiddin, na wale waliowafuata wao kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndio aljamaa hao, alladhina ijtamau ala alhaqi sarih, wale waliokusanyika kwenye haki iliyo wazi, wale waliokusanyika kwenye haki iliyo wazi, min alkitabi wassunnati, kutoka katika Qur'ani na kutoka katika Sunna.
Hakuna zaidi ya hapo ya uwazi ulioletwa kinamna hii na vitabu vyetu vya kisheria ya wanavyuoni tegemewa ya kumtambulisha kwa jamii Ahlusunnati wal Jamaa ni nani. Kwa hiyo
Je, haya tuyapate wapi kwa wenye kutaka kuhakikisha? Kwa sababu kwenye wakati tulionao iko haki na ulazima, na ndivyo tunavyofanya sote, yani maduat na mashehe wetu na walimu wetu na mababu zetu waliotusomesha, ya kuwa sasa kumekuwa dharura zaidi. Nakala unaoitoa peleka, umeitoa kwenye kitabu gani, ueleze na namba ya kitabu, ili mtu ende akafanye uhakikisho. Je, ni kweli ndio Ahlusunna wal Jamaa vile alivyoeleza? Ama Ahlusunna wal Jamaa ni hawa hawa maadui wa watu fulani, wachesi wa watu fulani, watu wa kelele gizani, ni ndio Ahlusunna wal Jamaa. Hivyo kunavyoelezwa, hao si Ahlusunna wal Jamaa. Pata uhakikisho kwenye maandiko ya vitabu vyetu tegemewa kwa wanavyuoni waliojitahidi sana katika kuieneza sunna hii. Haya tuliyotafsiri yapate safha 68 katika Sharhul Aqidati Tahawiya li Ibni Abil Izz, yapate pia katika Sharhul Aqidati Alwasitiya li Ibni Taymiya, mchungaji Taalifu Al-Allama Muhammad Ali Hawas, safha 61. Tayib, bado tuko kwenye tamko gani?
jamaa. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wako katika maduati wetu na si makosa. Wakimtaja Abdullah ibn Mas'ud wanasema tilmidhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na ni kweli alipike hilo. Abdullah ibn Mas'ud ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kusema kwake asema hivi, katika kulitafsiri ni neno la aljamaa, asema aljamaatu ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdak. Jamaa ni ile ile ya haki au ni yule ambaye ameafiki haki, aliyeafiki haki, kilichoafiki haki. Abdullah ibn Mas'ud asema hiyo ndio jamaa, hata kama ni wewe peke yako, hata kama ni wewe peke yako, maadamu mmeshikamana na haki, wewe ni jamaa. Kinyume na wakati tulionao, alhaqu yu'rafu bikathrati lfa'ilin walhaqu la yu'rafu bikathrati lfa'ilin, alhaqu yu'rafu biadillati shar'iyya. Haki hujulikana kwa dalili za kisheria, haki haijulikani
Kwa wengi wanaoifanya. Sasa angalia, kuna waliochukua pahala kuna jambo hufanywa, namba ni kubwa sana, kusema hawangefanya hawa isipokuwa ni hawa. Na ipo jamaa kubwa kufanya haki.
ikawa pia ni la haki, lakini hatulikui kila linalofanywa na watu wengi kuliita hilo ndilo la haki kwa misingi ya wingi wa watu. Aljamaatu ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdaka fa innaka anta aljamaa. Kwa hiyo sasa kwenye neno hili la Abdullah ibn Mas'ud, Nuaim ibn Hamad, sikiliza anavyosema, anasemaje? Yani idha fasadat aljamaa faalayka bima kanat alayhi aljamaa, jamaa ikiharibika, jamaa ikiharibika, na kuharibika mambo wakati mwingine kuharibika kwa kuharibiwa, basi faalaika bima kanat alayhi jamaa, ilazimishe na yale walonao jamaa, kwa sababu jamaa inaweza kuharibu na jamaa nyingine ikawa imeshikamana na sawa ikatengeza. Shika jamaa yenye misingi ya kisawa, faalaika bima kanat alayhi jamaa. Aendelea kusema kabla an tafsuda, kabla ya kuharibika, wa in kunta wahdaka, hata kama ni wewe peke yako, fa innaka anta aljamaatu, Hinaidhi wewe ni jamaa wakati huu. Sasa ndugu zanguni katika imani, mkusanyiko mwema huu.
Litukue tamko la jamaa la mtu kushikamana na haki hata kama ni peke yake. Hakuna kughurika kwa uchache. Uchache usiutukulie ndio wenye batili kabisa, wala usitukulie haki ni kwa sababu ya wingi wa watu. Hapana, haki ifanyeni haki hata kama ni wewe peke yako. Hata wanavyuoni wa fiqh katika vitabu vyao vya fiqh kwenye jamaa hawakusema pia kwa kupachikiwa ya kwamba jamaa mpaka iwe watu 30, 40 zaidi jamaa pia, lakini walikwambia tu aqallu ljamaati imamu wa maamum, uchache wa jamaa ni imamu na maamum. Aweza kuwa imamu na maamuma wake peke yake ndio walioshika haki, milioni 1 watu hawakushika haki, utasema hapana, haki iko kwa watu hawa milioni 1, haiko kwa imamu na maamuma. Hapana, mwenye msingi wa kujua mambo ya haki kusema mwenye haki ni hawa watu wawili, kwa sababu kusudio ni mtu kusimama kwa misingi ya haki, na kusudio ni mtu kusimama kwa haki, si kuangalia wingi kwenye jambo. Tayib, ndipo Imamu Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah katika Ighathatul Lahfani haya akayataja vizuri kwenye volume ya kwanza safa 70, na akategemeza hayo pia kwa Alimamu al-Baihaqi. Tuwe na utafiti kwa kuyahakiki ili kila mtu mpe haki yake. Ni kweli hawa ya kubalika kimaandiko hustahiki kuwa watu wa sunna na wawe na haki yao. Si kweli usilete propaganda nyingi kwa mustalahat ambao si mu'taraf katika jamii, ili watu waone kwamba hapana, hawa ndio watu wa sunna. Na kongamano lingine lolote hilo lililotangazwa la Mwanza, wakijaliwa maduati wetu kwenda, msiache pia, wekeni tena mada, hawa watu wa sunna kina nani? Kwani sisi ni lazima tuwe na uoga uoga saa zote kulikariri jambo hili? Unajua, sitaki kwenda sana kwa sababu tunataka tubaki pale pale kwenye safari ya shuari, na iwe hii safari huenda kwa shuari. Lakini mbona sisi hatusemi huwa tukiambiwa kuna mambo fulani kila mkiyatazama huzidi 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 huzidi, haya na yazidi kimya, msafirini tu, tutakwenda kupambana mbele ya safari. Kule kwetu sisi tuna msemo usema ndio hayo, tukipata nafasi ya kuzungumza mpaka tukumbuke. Sisi tuna safari, tukisafiri kuna sehemu tukipita, kwa wakati mwingine maji ni machache, chombo hakiwezi kupita. Sasa chombo kilichotoka alfajiri kwenda kukapaki hapo hakiwezi kupita.
Na kinachotoka saa 5, saa 6, saa 8, vyombo vyote kwenda kupambana hapo, sawa sawa. Sasa kwa kuna msemo wetu usema tusafirini mapambano Mkanda. Hapo Mkanda ni pahala ukitoka hata saa 8 za alfajiri utakwenda kukwama hapo, utasimama hapo, hata kama utatoka saa zozote. Basi na mimi leo nawaambia kwa hawa ambao hutuletea mustalahati za Ahlusunna wal Jamaa ni kina nani, mpaka wengine hawa hawa Ahlusunna wal Jamaa hutegemezewa kwenye Uwahabi, na moja kwa moja temko kurudishwa likapelekwa kwenye maadui wakubwa, magaidi wakubwa, wauaji wakubwa, walekuaji wakubwa, ndio hawa ambao wametoa sura zile zilizozungumzwa na vitabu. Mfano, vazi la mtu ikiwa ni mtu wa sunna, ataka vazi lake liwe hivyo. Wewe kunaonekana kwa baadhi ya jamii yetu huonekani kwamba kuwa umetoa sifa katika sifa za kimavazi alitakalo Mtume, huonekana kuwa huu ni muuaji. Allahu Akbar! Hebu nisameni kitu kimoja jameni, ni kama mfano kule kwetu kulikuja wakati ukisema takbir Jamaa tafsiri maana yake sema takbir.
Hapana, nyi mko vipi bwana? Mwataka kutunenesha na speed governor zataka zifungwe kwa wakati tulionao. Hivi utasemaje takbir? Ache takbir uwa. Hebu kwenda kasome bwana, na kama wataka kutuelewa makosa potelea mbali. Takbiri uwa, nenda misikitini mshika hata mtu wa kutawala ambaye hajui kutawala, ukimwambia takbir maana yake ni atakwambia takbiri na muadhimisha Mungu hivi unionavyo kwa sijui kutawala. Takbiri huwa, tuulize sisi huwa ni kusemaje? Na hatutaka kusema kwa sababu sisi si watu wa kuua. Tayib, audhu billah. Wa hunaka asmaun li ahli sunnati wal jamaa, pana majina ya watu wa sunna. Ahli sunnati wal jamaa yana majina. Innahum alfirqatu najia, hum at-taifatu al-mansura, ni kikundi kilichoshinda chenye kuokoka. Basi nilihusisha khutba juzi nikasema najati ittibai sunna, nakisema kuokoka kwangu, kufaulu kwangu, kufuzu kwangu, kunadi kwangu, kupata furaha, kupata saada ya dunia na akhera ni kuifuata sunna. Ni ataifatul mansura, ni kikundi kilichopewa ushindi na ni kikundi kitakachoshinda, na hata kuna wasiwasi, ni kikundi kitashinda biidhnillah. Humul qudwatu saliha, ni kielelezo chema, alladhina yahduna ila alhaqi, wanaongoza watu kwenye haki, wa bihi yahdilun. Maneno mazuri haya kutasomea watu wa sunna, kisha kwa maneno ambayo si kama kuwa wao wenyewe hawakujielewa katika kueleza kwa watu. Tena humul qudwatu saliha min almuhajirina wal ansar, kutokamana na muhajirina na ansar. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwahusu hao asema hivi, ma ana alaihi wa ashabi. Fanya mchezo, atafsiriwe mtu wa sunna Mtume jambo kutoka kwenye kinywa chake, aseme ma ana alaihi, yule ambaye uko kwenye msimamo nilionao mimi na masahaba zangu. Sio mchezo. Hum man kana ala fi'li ma alayhi wa ashabi, kwenye kutafsiri. Tayib, msikilize Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah
Asema yastakdim, wanavyoni watuambia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah
yastaqdimu mustalaha ahli sunnati wal jamaa, anatumia mustalaha ahli sunna wal jamaa bil maana al khas, kwa maana ambao ni khas, ahli ittibai la ibtidaa, watu ambao ni wa kufuata, si watu wa kuzusha. Ibn Taymiyyah tena mimman salima min ashubuhati fil i'tiqad, katika wale waliosalimika na shubha katika mambo ya itikadi. Kwenye itikadi kuna watu wameleta shubha nyingi, pana shubuhati katika itikadi. Tayib, kama yastaqdimu mustalaha ahli sunnati wal jamaa, kama ambavyo Ibn Taymiyyah anavyotumia mustalaha wa ahli sunna wal jamaa bil maana al-aam, kwa maana al-aam anatumia vipi? Ahli millati wad-din, watu wa mila na watu wa dini. Sasa watu wa mila si mila yoyote, na watu wa dini la, kwa maana al-aam ahlu millati wa ahlu din, na pana mila mingi na pana dini nyingi. Pana almilalu wannihalu. Maana almilalu wannihalu ni aladyan walfiraq, kusudio la maana am. Tayeb, kuna na ad-din kwa maana yake am, pana dini nyingi. Hata Qur'ani tukufu imetuthibitishia hivyo, kisha ikahusisha kwenye dini nyingi ile iliyotolewa dini itakiwao, walladhi arsala rasulahu bilhuda Wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kulli. Tayib, sasa qala ahlul ilm, wenye elimu wasema ahlu sunnati wal jamaa, watu wa sunna, watu wa jamaa. Hili temko tulivyolitafsiri, hum akbaru majmuatin diniyatin islamia, ndio mkusanyiko, ndio majumui kubwa sana. Si majumui kubwa tu peke yake, ni majumui kubwa sana ya kidini ya Kiislamu, tena minal muslimina fi tarikhi lislam, katika Uislamu, kwenye tarehe ya Uislamu. Kwa hivyo kwenye tarehe ya Uislamu tukenda tukidondoa mambo ya vitabuni, hakuna kidogo katika Ahlusunna wal Jamaa, wala kukosekana mustalahati hizi tulizozizungumza kuwa zimepotea kwa baadhi, zimepotea kwa baadhi, zipo nyingi kwa kundi kubwa sana kulingamana na haya maandiko. Kwa hiyo wakana laqabu ahli sunna, hili temko la yani jina la sunna, laqabu ahli sunna kana yutlaqu ala ahli lilmi, lilikuwa likitafsiriwa kwa wenye elimu, min aimati sahabati, katika wale viongozi wa kisahaba, wa man tabia tariqatahum, na waliofuata barabara yao, almaslukata fi din, iliyofuatwa katika dini, likitafsiriwa hivyo. Wayuarifu bihim ulamauhum, wanavyoni wao wanaleta taarifa kwa kusema hivi, annahum humul mujtamiuna ala ittibai manhaji sunna, ni wale waliojikusanya juu ya kufuata barabara ya sunna, ndio maana sunna annabawiya ya Mtume, wa sunnati lkhulafai rashidina, na sunna ya makhalifa waongofu, wa aimati dini min alsahabati wattabiin wa ashabi lmadhahibi lfiqhiya almu'tabara min fuqahai ahli lrai wa ahli lhadith wa man sara ala nahjihim waqtafa atharahum wa akhadha anhum tariqatahum bilnaqli walisnadi almuttasil. Ndio watu wa sunna walivyotafsiriwa hawa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Alimamu Shafii rahimahullah asema kullu lulumi siwa lqurani mushghala, elimu zote zisizokuwa na Qur'ani, zisizokuwa za Qur'ani, mushghala, hizo ni za kushughulisha. Yale maneno na katika Aimatul Madhahib Imamu Shafi kwa maneno waweza kumhesabu kama alozaliwa kwenye karne hii ya watu wa mahodari kujibu. Alikuwa na maneno makali sana. Asema illa alhaditha wa ilma alfiqhi fi ddin, isipokuwa hadithi na ilmu ya fiqhi katika dini. Tayib, alilmu ma kana fihi qala hadathana. Sikia Imamu Shafi asema elimu ni ile ambao humo pana kitu qala, na qala ni qala rasul, hadathana, wama siwa dhaka shawaibu shayatin, yasiyokuwa hayo ni shaka shaka tu za mashetani. Uislamu watukufu, qala ahlul ilm, wenye elimu wasema, ahlu sunnati wal jamaa, watu wa sunna na jamaa, humu sawadu al-a'zam, ni gurupu kubwa, ni mkao mkubwa shekhe kabisa, min ahli lilmi shar'i, katika watu wa elimu ya sharia. Mwasemaje? Zamani ilikuwa watu hawasomi, ilikuwa msomi ni mmoja wawili, alisemalo hata katika darasa msomi ni mmoja, pengine amemaliza minhaji katika vitabu vya fiqh. Na kule kwetu ilikuwa mtu akimaliza minhaji alikuwa ni bonge la msomi. Sasa yeye katika darasa akisema jambo lolote, wale hadhirina wakiitikia hadhir, hadhir, kila kitu hadhir, mbingu ni mbili, hadhir, hadhir. Kwa ulimwengu wa hadhir ulishapita, Ulimwengu wa sasa tu tukisema hadhir, kijana atakwambia hadhir vipi? Ikudhurishe kwa matimbuko ya Qur'ani na hadithi. Alhamdulillah. Tayeb, twende kwa maneno ya wanavyuoni. Ashabu almadhahib alfiqhiyya, al-a'immatu almujtahidun wa ulamau sharia abra tarikh alislamia, hao ndio watu wa sunna kwa maneno ya ahlul ilm. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim Mungu amrehemu asema ahlu sunnati aqalul umma. Simesema nitawanukuu wanavyuoni tu, Mungu ajalie niwamalize na hayakubaki mengi. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema ahlu sunnati aqalul umma, watu wa sunna ndivyo wenye akili sana katika umma. Kumbe watu wa sunna wana akili kweli kweli. Kwa maneno ya mwanachuoni wetu mkubwa huu, usiwe mtu wa sunna kisha ukaifanya na wazimu. Kikwetu naweza kusema usiwe mtu wa sunna kisha ukaifanya mwenye ishara. Kwa nini? Kwa sababu mwanachuoni wetu mkubwa huyu asema ahlu sunnati aqalul umma, watu wa sunna ni wenye akili sana katika umma. Isitoshe, sikiliza maneno, kullama kana rajulu ani rasuli abada, kila mtu atakapokuwa mbali na mtume, uko mbali sana na mtume. Kullama kana rajulu ani rasuli abada, kila ambaye uko mbali na mtume, kana aqluhu aqalla wa afsada, akili yake huwa chache sana, na akili yake huwa ni akili fisadi ya upotofu ya kuharibu. Si mimi nilosema hivi, ni maneno ya nani? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Hebu tuende mbele. Fa akmalu nnasi uqula, mkamilifu sana, tena si mkamilifu tu, mkamilifu sana wa watu. Atba'u rusuli, atba'u rusuli ni wale wenye kuwafuata mitume. Wa afsaduhum uqulan, na waharibifu wao zaidi wa akili. Almu'ridu anhu, ni wapinzani wa mitume. La ilaha illa Allah. Wa amma ja'u bihi, na yale waliokuja nao mitume. Walihadha, kwa sababu hivyo, kana ahlu sunnati wal hadith, wamekuwa watu wa sunna na watu wa hadithi, aqala al umma, ni wenye akili zaidi katika umma. Wa hum fi tawaifi, na wao katika makundi, kasahabati fi nnasi, kama masahaba katika watu. Nimenukuu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Je, mwalimu wake Ibn Taymiyyah anayesemaje? Rahimahullah, asema hivi: nara wujuha ahli sunnati wa taa, twaona nyuso za watu wa sunna na watu wa utiifu. Kullama kabiru, kila wanapokuwa wakubwa, izdada husnuha wa bahauha, huzidi uzuri wake na ile bahaa, na bahaa pia ni uzuri. Yaani mtu wa sunna kila akizeeka, mashallah, huzidi kuwa mzuri na huzidi kutoa sura za bahaa. Hebu angalia kipeleka jito langu hapa, mkono wangu wa kulia, kiwaangalia hawa wazee waliopangana hapa, kuanzia huyu bwana wa pili namuita babu yangu, tena namuita fahlu hadha zamani, fahlun min fuhuli zaman wa hisnun min husuni. Wajua nani? Ni Sheikh Salim Abdurrahim Barahian. Angalia, kila zeeka huzidi kuwa mzuri, kila kizeeka huzidi kuwa mzuri. Mtu atake ama akatae, apende asipende, afe apone, alale aamke, akimbie alale barabarani. Ndiyo nakala, ndiyo maandiko, na lazima tutafuata maandiko. Na kila akienda atazidi kuwa mzuri, na atakuwa mzuri hapa duniani na kesho akhera, na sisi tutakuwa nyuma yake kwenye mkusanyiko huu kwa uzuri wa utu uzima wake. Nikisema hivyo ni mazuri aliyoyatenda, na wote ambao wako nyuma yake kwa kufuata haya mazuri aliyoyabuni katika athari njema, kwenye athari za mtu kupigania aondoke aache athari.
Kama jamaana Allahu fi hadha almakani almubaraka, atadarau ila Allah tabaraka wa taala an yajma'na fi dari karamatihi maa nabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na akiondoka mzee wetu itakuwa ameondoka yeye, lakini twaogelea kwenye athari yake. Siri ila lamam ya sheikhana, songa mbele na sisi tuko nyuma yako. Haki ni haki ingapingwa na wengi, na batili ni batili ingaukwa na wengi. Tayeb. Muallimuna Ibn Taymiyyah rahimahullah asema, nara wujuha ahli sunnati wal jamaa, naona nyuso za watu wa sunna na twaa, kullama kabiru, ila wanapozeeka, Allahu akbar, izdada husnuha wa bahauha, uzidi uzuri wake na bahara. Hakutaja kinyume, haki ya Mungu sikiza, yani mkiniandikia tena karatasi na bado mambo kidogo, sijui itakuwa tumeyakata vipi haya maneno, lakini tutaandama kanuni. Tunaona watu wa sunna na jamaa kila wanapozeeka huzidi uzuri. Nenda katika mafhumu mukhalafa, nenda katika nini? Mafhumu mukhalafa. Kwenye mafhumu mukhalafa ya sawe. Al-Imam Abdurrahman As-Sulami asema, shukran, idha arada Allahu bi'abdin min ibadihi khaira, Mwenyezi Mungu akitaka kwa mja kati ya waja wake, akitaka khairi, sikiza maneno ya ulama mazito, wafaqahu, humpa tawfiki limuasharati ahli sunna, kutangamana na watu wa sunna, wa ahli satr, na watu wa kusitiri watu, si watu wa kufedhehi watu, wasalahi, na watu wa kutengeza, si watu wa kuharibu, wa dini, na watu wa dini, wayaruddu an sahbati ahli lhawa walbidai walmukhalifin, na kuwarudi watu wa hawa na bid'a na wahalifu. Kwa huwa ametoa taufiki na Mungu. Bainama yaqulu al-allama as-Sa'di, kati ya kuwa al-allama as-Sa'di mwenye ile tafsiri nzuri sana, Taysirul Karim Arrahman fi tafsiri kalam al-Mannan, sikia maneno anasema, wa min lutfi llahi biibadi, katika upole wa Mungu kwa mja wake, lau nashaa al-abdu, lau atakulia mja fi baladi, akainukia katika mji, ahluhu madhhabu ahli sunnati wal jamaa, watu wake madhehebu yao ni watu wa sunna na jamaa. Fa inna hadha lutfun lahu, huu ni upole kutoka kwa Mungu. Allahu akbar. Wakadhalika, hivyo hivyo, idha qadara Allahu, Mwenyezi Mungu akikadiria, an yakuna mashaikhuhu, mja katika dunia hii kuwa mashekhe wake, alladhina yastafidu minhum alahya, mashekhe wale ambao walio hai wanastafidi kwake, wal amwatu, na maiti pia wanastafidi kwake. Na lina maana kila sitaki kwenda huko, munajua ndugu zangu katika imani, ahlu sunnati watuqa, watu wa sunna na wacha Mungu. Fa inna hadha min al-lutfi rabbani, huu ni katika upole wa Mungu, ni taufiki kubwa sana. Ulama wetu na wao wakasema hivi, falaimatu fi dini min as-sahaba, viongozi maulama wa dini katika masahaba, waman tabi'ahum biihsani, na wale waliowafuata wao kwa wema, hum ahlu sunnati, hao ni watu wa sunna, ay ashabu tariqati almuttabaa, ni watu wa barabara yenye kufuatwa fi dini, katika dini, bi'tibari anna tariqatahum, kwa mazingatio kuwa barabara yao, allati kanu alaiha, waliokuwa nayo, qaimatun, imesimama, ala tibai minhaji lhadi nabawi, kwa kufuata barabara ya mwongozo wa Mtume, haithu naqalu ilma din, kwa namna walivyochukua elimu ya dini, biumumihi, kwa umumi yake, kwa kuenea kwake, wastanada alaihi ilmahum, wakategemezea ilmu zao, fima bayanuhu, kwa yale waliyobainisha, wa fima stambatuhu, na kwa wale waliofanyia istimbati, wifqa usuli sharia, kuafikiana na misingi ya sharia. La mwisho, mwajua niwaambie nini? Alhamdulillah, bahthi yangu imemalizika, karatasi ya mwisho na nimeitafsiri na time ziko fresh kabisa. Mungu awajaze kheri. Ningeliondoka mnyonge sana, Kama sikufika hapa, nilipofika kwa sababu kulikuwa kuna maneno mazito ya uhai ya kumjua mtu wa sunna ni nani. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa ni hivi ilivyoelezwa. Kuna na mengi yasiyokuwa haya, pengine tutayapata Mwanza ikiwa tutaudiri tutaupata mujtamaa huu. Mungu awajaze kila la kheri, na hapa insha Allah taala yote yaliyopitika Mwenyezi Mungu asitunyime kheri zake, na iwe ni moja katika funguo njema. Na nilipopata safari hii nalikumbuka kongamano la mwisho, subhanallah, sijui ni miaka mingapi, nikasema tuko barabarani, kongamano hili pengine na si maapizo, huenda pengine ikawa ni kongamano letu sisi la alwadaa. Vipi kongamano la wadaa? Lam akun atawaqa'u, sikufikiria kabisa ya kuwa tulivyokuwa tulivyo tutapata nafasi tuje tuonane tena na wazee wetu. Mara likazuka hili kongamano, tumekuja kuonana. Mimi nasema pengine kuonana kikuwa gani? Wama dhalika ala Allahi biaziz, wala sisi kuwapizana, lakini inshallah hata kama ni kongamano la kuagana sisi kwa sisi, kwa yoyote atakayetutangulia, inshallah sisi tutaogelea kwenye athari yake, na tukichangulia hatutanyimika heri hata moja kuikosa katika wema kama huu uliofanywa na wazee. Mwenyezi awajaze kila la kheri na atushikamanishe hivyo hivyo ila dari karamatihi, tukenda tuingie katika amri ile niliyoitaja kwa ufupi jana. Mwenyezi Mungu atuambia udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud, na atuambie udkhuluha bisalamin aminin. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ninamkaribisha MC nambari 1 ili aweze kumkaribisha shekhe aendelee, lakini alhamdulillah.